Kuna binti aliniandikia hapa, anasema kwamba nina mpenzi tuliachana, yani alikuwa na mpenzi na maana ila wameachana, lakini mimi sijui kosa lililofanya aniache, ila kila nikijaribu kumuuliza ananikwepa kwepa. Basi nikaamua na mimi kukaa kimya, ila huwa najaribu hata nimsahau, lakini nashindwa. Kiukweli nakosa amani, hata sijui nifanye nini ili apotee kwenye akili yangu. Hiyo ni message kutoka kwa huyo bibie. Lakini inawezekana pia na wewe damu yangu ambaye unanisikiza sasa hizi unapitia hali kama hii. Sasa leo ndo kitu ambacho tutakwenda kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukajitibu wewe mwenyewe, sawa, kwa kujitamkia tu baadhi ya maneno, alafu kila kitu kinakwenda vizuri sana. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama. Lakini kama unanisikiza kupitia channel yetu ya YouTube moja kwa moja, yani hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Pia niseme asante sana wewe rafiki ambaye umesha subscribe channel yetu. Karibu. Okay, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni maneno ambayo yatakusaidia sana. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi huwa tuna desturi sana ya kuzungumza na watu, lakini hatuna desturi ya kuzungumza na nafsi zetu, kuzungumza wewe mwenyewe. Na hiki ndio kitu ambacho kina msaada mkubwa sana katika maisha yako. Pata muda wa kuzungumza na wewe mwenyewe. Ni kitu kizuri. Sasa tunaangalia leo hapa, nimekuandalia maneno haya. Ni maneno ambayo inatakiwa ujitamkie kama saa hizi umeachwa, sawa, au labda mahusiano tu yamekufa na wewe mwenyewe pia umesababisha ili aweze kufa. Haijalishi uko katika hali gani, lakini unajitahidi, unataka kumsahau yule ex wako, sawa, mtu wako, mpenzi wako wa zamani. Sasa haya maneno yatakusaidia sana. Sasa hivi zungumza mwenyewe, tumia maneno haya. Sema hivi: acha nilie kwa sababu nilikupenda, ila umeweza kunipuuza na kwenda zako. Ninajutia sana muda uliopotea. Nipoteza muda mwingi kwa ajili yako, ila sio kitu, maisha ni lazima yaendelee. Sema hivyo. Sema, ex wangu, sina sababu tena ya kuendelea kufuatilia maisha yako. Hata namba zako ninadelete kwenye simu yangu. Ni kweli nilizikariri kichwani, ila zitafutika polepole. Huna faida katika maisha yangu. Ex wangu, nilikupa maisha yangu kwa 100%, ila leo sitaki kuruhusu kupoteza maisha yangu kwa 100% eti kwa sababu yako. No, nitaendelea kuishi kwa sababu tulikutana ukubwani, hunitishi na siwezi tena kurudia matapishi.
Naelewa duniani kuna mtu atakuja kunipa furaha na mwingine atakuja kunipa fundisho. Kupitia wewe leo sijapata furaha, ila namshukuru Mungu amekuleta kunipa kitu cha kujifunza. Asante ex wangu. Nimechagua kuwa busy na shughuli zangu za kutafuta hela kwa sababu najua katika maisha kuna mstari wa kazi na mahusiano. Kwa sasa nimechagua kazi, na akitokea mtu mwingine nitampenda tena, kwa sababu nilikosewa, nilipuuzwa, niliumizwa na wewe. Sio kila mtu ambaye ana tabia mbaya kama za kwako. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo unaweza ukaingia tena ukarudia, au kwa wewe rafiki ambaye unasikiza kupitia radio, unaweza ukaingia sasa tena YouTube ukatafuta Juma Ngoma PF ukarudia ukasikiliza vizuri, alafu jisemee wewe mwenyewe. Haya maneno yatakusaidia sana. Haya sio maneno ya kumtumia ex wako, sio maneno ya kumpiga vijembe, isipokuwa ni maneno ya wewe kuzungumza na wewe mwenyewe, na yatakupatia matokeo mazuri sana. Utajikuta unaweza kumsahau kwa haraka. Hebu niambie, umesikiliza maneno haya? Niambie ni kifungu gani cha maneno kimekupa nguvu? Ni kifungu gani cha maneno ambacho kimekusaidia? Kama unasikiza kupitia channel yetu ya YouTube, niandikie moja kwa moja kwenye comment hapo. Lakini kama unasikiza kupitia radio, fanya kitu kimoja. Niambie ni kitu gani au ni kifungu gani cha maneno kimekupa nguvu hii leo baada ya kukisikia hapa, na kitakufanya umsahau haraka huyo ex wako. Niandikie kifungu hicho kupitia 0655 440 263. Niambie ni kifungu gani cha maneno kimekupa nguvu, kifungu gani cha maneno ambacho kimekusaidia kupitia 0655 440 263. Hiyo namba usipige simu, ila tuma tu message, sawa damu yangu eh. Oh jamani. Lakini pia niendelee kukumbusha kwamba bado ninatoa love message. Hii ni kila siku. Message nzuri kabisa za mahaba hizi. Ikiwa unazihitaji, fanya kitu kimoja rahisi tu saa hizi damu yangu eh. Niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Sawa eh? Ukiwa unahitaji message hizi za mahaba zinatoka mbili kila siku, na saa hizi zinatoka kwa Kiswahili alafu nazileta pia kwa Kiingereza. Kwa hiyo utapata kwa Kiswahili alafu napata pia kwa Kiingereza. Niandikie jina lako saa hizi na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hiyo pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, alafu kila kitu kinakuwa kiko vizuri sana. Yaani 0755 99 55 29. Upande wa mitandao ya kijamii tumalize Facebook, natumia Juma Ngoma PF, like page pale Juma Ngoma PF. Upande wa Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow, sawa damu yangu eh. Lakini upande wa YouTube pia na channel yetu inaitwa Juma Ngoma PF. Ingia saizi, usisahau tu kusubscribe channel hii kwa sababu inakupatia vitu vingi sana vizuri. Oh jamani, hadi wakati ujao, mimi hapa ni Juma Ngoma, niseme asante sana damu yangu kwa kunisikiliza.